Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa alama za kuwa wewe wapendwa na Mungu ni pale Mungu anapokupenda hukupa wewe tabia nzuri, hukupa wewe tabia za kuweza kuishi na watu vizuri. Sasa ndipo tukaambiwa maisha yale, ili tuwe ni Waislamu wa kikweli, ni tumchukue Mungu tumweke ndani ya nafsi zetu na tumuone Mungu yuhadhir na yuko karibu na mimi kwenye mafungamano yako na yoyote yule katika maisha yako yote yaliyokuzunguka. Mungu akaweza kukujalia jalla jalalu, Mwenyezi Mungu akakujalia Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe katika yale maisha yako ya kawaida, unapoishi na mkeo ukawa ni mtu mzuri, unapoishi na marafiki zako ukawa ni mtu wa kupendeza, unapoishi na wazazi yako ukawa ni mtu bar, yani mtuifu wa wazazi wako, ukawa ni mtu wewe hata juu ya wale wafanyakazi wako rahim, ni mtu mzuri na wao. Wallahi ndugu yangu, ni ishara ya kuwa Mungu akupenda. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna aqrabakum minni manzilan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa, kati yenu yule atakayekuwa karibu na mimi ni yule atakayekuwa na tabia njema. Someni kwenye Qur'ani ndugu Waislamu, Ibadur Rahman, waja wa Mungu. Tena Mungu asema Ibadur Rahman. Someni sifa zao, tabia zao, huoni kwamba ati ni masala ya swala peke yake. Mengi utayaona ni maisha ya watu. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salam. Hadhi sifat. Nendeni mkasome sifa za waumini katika suratul Mu'minun. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mubashara baada yake Mungu anasema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Hadhi akhlaq. Nendeni mkasome sifa hata za wacha Mungu. Mwenyezi Mungu alipoieleza pepo mwisho akasema uiddat lilmuttaqin. Kina nani muttaqin? Mungu hajataja habari ya wale wanaokesha misikitini au wanaokesha, akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghayz wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Haulai humul muttaqin. Angalieni Mungu aeleza sifa gani? Aeleza akhlaq. Hao ndio wacha Mungu wanaotoa, wanaosaidia fukara, masakin, alkadhimina, wanaozuia hasira zao, alafina 'anil nas, wingi wa kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah awapenda wale wenye kufanya ihsan. Walladhina idha fa'alu, pia ni sifa za wacha Mungu hizi. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, na wale ambao wanapofanya fahisha au uchafu au wakadhulumu nafsi zao wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawaendelei tu, hawabaki pale pale kwenye machafu yao na madhambi. La, muttaqun ni wale ambao wakihisi kwamba tumemkosea Mola wetu, tumepotea njia, basi anaiona njia, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuwa na tabia nzuri ndugu zangu Waislamu, wallahi nawaambia ni katika zile alama kubwa za mtu kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazameni linalofuata ni kwamba miongoni mwa alama za kupendwa na Mungu ni kupendwa na watu. Watu hawawezi kukupenda kwa tabia mbaya. Watu hawawezi kukupenda wewe pia ndugu zangu Waislamu, eti kwa kuwaswali usiku. Mimi sikuoni unaposwali usiku. Mimi sijui kiasi gani cha Qur'ani wewe wasoma. Mimi sijui wewe una alaka gani baina yako na Mungu. Sijui maskini wangapi wawasaidia. Lakini mimi ninachokifahamu ambacho kitanifanya mimi nikupende ni jinsi utakavyoamiliana na mimi. Nikiwa na dhiki unisaidie. Ukiniona utabasamu mbele yangu. Ikiwa mgonjwa unitembelee. Ikiwa na aibu unistiri. Nikifa uje unizike. Kama watu wayashuhudia. Na ndipo yule maiti aliposifiwa na Mtume, wajabat wajabat. Aulizwa Mtume hii wajabat, Mtume asema wajabat manake amestahiki kuingia janna. Kwa nini ya Rasul? Kwa sababu nyinyi mashahidi wa Mungu, mlimtaja huyu mtu vizuri. Kwa hivyo unapo pendwa na Mungu, miongoni mwa alama ndugu zangu, Mungu hukufanya watu wakupende. Tazameni hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake hunadi mbinguni, mimi jamani, yeye nampenda fulani. Ya Jibril, hebu wanadie watu wa mbinguni wote kwamba mimi nampenda fulani.
Jibril ananadi kwa watu mbinguni wote, enyi malaika wa Mungu, jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu anampenda fulani bismik, ja'alani Allah wa iyyakum minhum ya Rabb, kwa jina lako. Fayuhibbuhu ahlu as-samaa, watu wa mbinguni wote wanampenda. Thumma yudau lahu alqubul fil ard, kisha iwekewa qubul katika ardhi, na watu wa katika ardhi wote na wao wanampenda.